Chapter 33,
Kumbukumbu la Torati 33
verses 27.
mstari wa 27.
And I want us to make this prayer.
Ninataka tufanye hili ombi.
The Bible says,
Biblia inasema
the eternal God is your refuge,
Mungu wa milele ndiye makazi yako,
and underneath are the everlasting arms.
na mikono ya milele i chini yako,
He will drive out your enemies before you,
na mbele yako amemsukumia mbali adui,
saying, destroy them.
akisema waangamize.
It is our mandate
Ni kazi yetu
to rise against stubborn opposition in our lives.
kuinuka kinyume cha vipingamizi sumbufu maishani mwetu.
And this morning, I want you to stand on the grounds of faith.
Na asubuhi ya leo nataka usimame katika nchi ya imani.
Anything that is opposing your progress,
Chochote kinachopinga kuendelea kwako,
anything that is opposing advantage of your family,
chochote kinachopinga faida ya familia,
anything that is opposing your success,
chochote kinachopinga kuendelea kwako,
anything that is opposing your spiritual dimensions,
chochote kinachopinga nchi yako ya kiroho,
stand on the ground of faith
simama katika imani na useme, ninakataa kila roho inayoangusha
and say, I reject every spirit that fails at the edge of my breakthrough.
mwisho wa kuendelea kwangu ama upenyo wangu.
When I'm about to break through,
Wakati niko karibu ya kupenya,
a certain opposition rises against you.
kuna kipingamizi fulani kinainuka kinyume chako.
That is a stubborn opposition.
Hiyo ni roho ama kipingamizi sumbufu.
The Bible says in the book of Exodus,
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka,
when the sons of Israel were about to go to their land,
wakati wa Israeli walikuwa karibu kuingia katika nchi yao,
the opposition by the name Pharaoh
kipingamizi kwa jina Farao
will rise and take them back.
akainuka na akawarejesha.
This morning, we declare and decree that every opposition that rises at the edge of your breakthrough is going down by fire, by the power and the blood of Jesus.
Asubuhi ya leo tunatangaza na kuamrisha kila kipingamizi inayoinuka katika mwisho wa upenyo wako inaanguka kwa moto kupitia nguvu na damu ya Yesu Kristo.
Open your mouth, open your mouth and reject, reject, destroy, destroy every opposition that rises at the edge of your success, at the edge of your breakthrough.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako na ukatae, kataa, haribu, haribu kila vipingamizi inayoinuka katika mwisho wa ufanisi, katika mwisho wa ufanisi.
Come on, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, inuka, inuka
Open your mouth. Rise, rise against every opposition that rises against your family, against the success of your success, against your education, against your traveling.
kinyume cha vipingamizi inayoinuka kinyume cha familia, kinyume cha ufanisi ya ufanisi wako, kinyume ya masomo yako, kinyume ya kusafiri kwako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are supposed to be there, but not almost there.
Inafaa uwe pale, lakini sio karibu pale.
You are supposed to be there, but not almost there.
Inafaa uwe pale, lakini sio karibu na pale.
Rise against the spirit of almost there.
Inuka kinyume roho ya karibu pale.
Every opposition, every opposition rising against your children, against your partner, be destroyed now.
Kila vipingamizi, kila vipingamizi inayoinuka kinyume cha watoto wako, kinyume cha mke wako ama mume, karabika sokata alepe kariba yano kangia ribina maha kazora pikana kwa nguvu ya mkono wa nguvu wa Mungu tunatangaza na kuamrisha ya kwamba kila vipingamizi inayoinuka kinyume cha huduma yako, kinyume cha biashara, inaanguka sasa.
Be destroyed now. Be destroyed now. Be destroyed now by the power of the mighty hand of the Lord. We declare and decree that every opposition rising against your ministry, against your business, is coming down now. Pray.
Omba. Hey!
Every strong man,
Kila nguvu,
every strong
Mtu aliye na nguvu
binding your success,
anayofunga ufanisi wako, akipinga milango yako,
blocking your doors, stepping on your opportunities.
akisimama mahali pako pa nafasi.
Come down now.
Anguka sasa, anguka sasa, anguka
Come down now. Come down now. By the blood of Jesus and the Calvary fire.
kupitia damu ya Yesu na moto wa Kalvari.
Come down now.
Anguka katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I renounce every inherited poverty in my life.
Ninakatana na umaskini wote wa kurithi.
I renounce every inherited poverty in my life.
Ninakatana na umaskini wa kurithi maishani mwangu.
I declare and decree every poverty in my bloodline cut off now.
Kila umaskini iliyo katika damu yetu ninajitenganisha, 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 ninajitenganisha.
Cut off now. Cut off now. Cut off now. Every spirit of lack, every spirit of lack, lack of finances, lack of peace, lack of joy, disconnect now.
Kila roho ya kukosa, kila roho ya kukosa, kukosa fedha, kukosa amani, kukosa furaha, nitajitenganisha sasa, najitenganisha katika mlima wa moto, ninajitenganisha sasa kutokana na roho yote ya kuanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Disconnect now. On the mountain of fire, I disconnect now from every failing force in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ah. Every inherited sickness,
Kila magonjwa ya kurithi,
every inherited sicknesses, disconnect now.
kila magonjwa ya kurithi najitenganisha sasa, najitenganisha sasa, jitenganishe sasa.
Disconnect now. Disconnect now. Every evil plantation in my life, get uprooted now.
Kila pando la muovu maishani mwangu ling'olewe.
The sun of the morning, the moon of the night, the stars of the night, cooperate now.
Jua la asubuhi, mwezi wa usiku, nyota za usiku, fanya kazi sasa, fanya kazi sasa, fanya kazi sasa, fanya kazi sasa.
Cooperate now. Cooperate now. Cooperate now. May the dew of heaven rocket me for a harvest, for a harvest.
Wacha unyevu wa mbinguni unipate kwa sababu ya mavuno, kwa mavuno.
I declare and decree that I'm victorious, not because I know how to do it, but the transfusion of the blood of Jesus is happening in my life.
Ninatangaza na amrisha ya kwamba mimi ni mshindi, sio kwa sababu najua jinsi ya kufanya, lakini ni kwa sababu ya damu ya Yesu inafanyika maishani, inafanyika maishani.
It's happening in my life. I declare and decree that I am a son of the kingdom and I shall inherit everything good in the name of Jesus.
Ninatangaza na amrisha ya kwamba mimi ni mwana wa ufalme na ni lazima nitarithi chochote kizuri katika jina la Yesu.
I reclaim all the ground I have lost to the enemy in the name of Jesus.
Ninarejesha kila ardhi iliyopotea kwa maadui katika jina la Yesu.
Anything, everything that belongs to me, but I lost it to the enemy, I reclaim it back.
Chochote, kila kitu ambayo ni changu nilichopoteza kwa maadui ninairejesha.
I reclaim my glory.